Ukishakuwa na watu ambao imani zao ziko chini, ondoka kwenye hilo kundi, kwa sababu yale Mungu aliyokusudia uyapokee utayapokea. Epuka kukaa na watu wanaokuambia haiwezekani, haiwezekani, kila jambo wanakuambia haiwezekani. Epuka hao watu. Kuna vitu Mungu hatavifanya kwenye maisha yako mpaka uwe deassociated na watu fulani, mpaka uwe disconnected na watu fulani. Kwa sababu gani? Hawaoni kile unachokiona, hawasemi vile unavyotakiwa kusema, hawaenendi vile mnavyotakiwa kuenenda. Hao watu ni lazima Mungu awachomoe kwanza. Na ndio maana kuna watu wengi mmekuwa na watu, wale watu wakaondolewa, mkafikiri kwamba Mungu amewaacha, mkafikiri kwamba Mungu hawapendi. Sikia neno la Bwana. Imani inafanya kazi kwa watu ambao wanaamini. Watu wawili hawawezi kutembea pasipo kupatana. Kuna watu ukitembea nao wataua imani yako. Kwa hiyo ni lazima Mungu awachomoe kwanza, ili akupe watu sahihi ambao wamebeba imani kama ya kwako.